Ebana, sisi tumezoea kuona msanii mpya akiwa anaingizwa kwenye lebo, basi tunaona vitu vingi ambavyo anafanyiwa. Sasa Anjella anaweza kuingia naye kwenye moja ya listi ya wasanii ambao wamewahi kukaribishwa kwenye lebo mpya, unajua eh? Ya, sasa anafanyiwa party. Kwa hiyo anaingia kwenye listi ya wasanii ambao wamewahi kukaribishwa kwenye lebo kwa party. Sasa rekodi ya lebo ya mziki Konde Music Worldwide, Konde Gang, imetangaza rasmi kumkaribisha Anjella TZ kwa kumfanyia sherehe maalum ambayo itafanyika Machi 11 mwaka huu kwenye makao makuu ya lebo hiyo. CEO wa lebo hiyo ambaye ni Harmonize ameandika ujumbe ufuatao kupitia ukurasa wake wa Instagram. Congrats Queen Anjella, mabibi na mabwana, siku ya tarehe 11 mwezi wa 3 2021, panapo majaliwa yaweza kuwa siku kubwa kwa huyu malkia wa nguvu, mdhubutu na mwenye kipaji, nasi hatuna budi kuunga mkono na kumruhusu afanye anachoweza kukifanya. Na maanisha tuone zaidi kipaji chake, na ukizingatia huu ni mwezi husika kabisa kwa wanawake wa shoka wote. So kutakuwa na pati rasmi kwa ajili ya Anjella pale pale kiwanja cha nyumbani #KondeHQ kuanzia saa 2 kamili usiku, red carpet na taratibu zote zitaendelea, sharti uwe umealikwa tu. Yaani kwa watakaobahatika kupata kadi za mwaliko, dress code, vaa uwezavyo, pendeza, huna maana. Tunachukua fursa hii kuzialika media zote Tanzania na nje, so hakikisha umenoga. Yani hashtag Anjella Welcome Party inaletwa kwenu, na akatage moja pia kati ya brand new ambassador wake, akasema ni matunda tupu, alafu hashtag mambo kama hayo hapo ambayo amezungumza Harmonize kwa kumwalika kabisa Anjella kwenye rekodi ya lebo hiyo Konde Music Worldwide, ndivyo ambavyo amezungumza. Lakini Anjella hakucheza mbali na hili kwa sababu tumeona welcome party yake, na yeye pia akafunguka akaandika haya pa, oh, asante Mungu, nina furaha ya ajabu kwa kweli. Mabibi na mabwana, siku ya tarehe 11 mwezi wa 3 2021, panapo majaliwa, yaweza kuwa siku kubwa kwa huyu malikia wa nguvu, mdhubutu na mwenye kipaji, nasi hatuna budi kuunga mkono na kumruhusu afanye anachoweza kukifanya. Na maanisha tuone zaidi kipaji chake, na ukizingatia huu ni mwezi husika kabisa wa wanawake wa shoka. So kutakuwa na pati rasmi kwa ajili ya Anjella, naye pia tunaona aliweza kurudia ile caption ambayo aliandika Harmonize, na akaendelea kusema kwamba ni pale pale kiwanja cha Konde Gang HQ kuanzia wa muda saa 2 usiku, kwamba red carpet zitahusika na pia una uwezo wa kupendeza jinsi ambavyo utakavyotaka wewe. Kwa hiyo hamna dress code, na ndivyo ambavyo aliweza kunukuu ile caption ya Harmonize TZ ikionyesha kwamba ilikuwa inatosha. Yani alichokiandika Harmonize ndicho ambacho naye alikuwa anataka kukiandika, akionyesha kwamba shauku yake basi iliweza kuishia hapo kwa namna moja ama nyingine. Na mimi nimeweza kunukulia, lakini pia cha muhimu ni ili utambue tu kwamba kuna jambo itakapofika hiyo tarehe 11 ya mwezi wa 3, ya kwamba moja kati ya bidada fulani hivi ambaye watu wengi wamemkubali Anjella kutoka mtaani, lakini akafika mpaka kwenye Konde Music Worldwide, na itakuwa invited kabisa kwa mara ya kwanza, na itakuwa welcome party ya mara ya kwanza. Na msisitizo ni kwamba tu kwa wale ambao wamekaribishwa, nimekusogezea ufahamu tu update ambazo zinaendelea sasa hivi ya kwamba tarehe 11 mwezi wa 3 basi pale Konde Gang wote watakuwa wana jambo lao, na ndivyo ambavyo tunaona industry inazidi kukua. Zuchu pia aliweza kufanyiwa hivyo, tuliona alikaribishwa pia Wasafi, tukaona jinsi ambavyo alifanyiwa branding, na sisi tunasubiri tuone Anjella basi atafikia wapi. Je, targeted point yao itafikia kule ambako wanataka kufika? Sisi hatuna mengi ya kuzungumza, tunasubiri tuone hiyo tarehe 11 itakuwaje, yale mengi waliyozungumza yatatimia. Cha muhimu tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, huku ukiendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification, yani unabofya neno lililoandika subscribe chini ya video hii na kubofya alama ya kengele itakayokujia. Asante.